Miaka mitatu yetu inarudi.
Ah, jamani.
Ile miaka yetu mitatu tuliomba mapumziko, sasa najua kama tumerudi.
Ndio. Mama jeuri unaitoa wapi jeuri?
Leo nimetoka sana wachezaji waliokamilika.
Wakina nani? Debora Fernandes Mavambo kirasa tu kinapepea. Anageuka huku, anachia huku.
Ukiwa unamsema huyo lazima umalizie fundi.
Fundi.
Umelitaja jina lake safi kabisa. Diblo Fernandes Mavambo, fundi.
Nataka niwaambie mashabiki wa Simba, kombe la 2024 2025 ni la kwetu.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanatoka katika dimba hili la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, sehemu ambapo umepigwa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Ni Simba Sports Club wakiwakaribisha Tabora United. Mchezo huu umemalizika kwa jumla ya mabao 3-0, mabao ambayo yamefungwa na Valentino Mashaka, lakini pia Awesu Ali Awesu na Sheikh Fondoh Malone wakihakikisha kwamba Simba Sports Club wanaibuka na ushindi huo murwa. Bwana huyo mzee wa pointi 3 bwana. Bwana mambo vipi mzee?
Ah, safi safi safi, nipo poa.
Bwana uko poa? Bwana kwanza umejisikiaje kwa ushindi?
Ah, ushindi umekuja muda mzuri, mashabiki wa Simba tumefurahi. Kama unavyotuona pointi tatu zimepatikana, magoli matatu yamepatikana.
Hii ndio kusema ubaya ubwela.
Ubaya ubora ndio huu. Yaani ligi tumeanzisha na ndio maana nakwambia vipi? Pointi tatu ni muhimu. Ungo wa pointi tatu na pointi tatu tumezipata. Awesu Awesu amecheza mpira, ameshinda goli la mwisho kafunga moja kwa moja, hakuna goli lingine. Kunguru na Mwewe wenyewe wameshangilia mpira. Nakwambia kabisa Kunguru na Mwewe wameshangilia mpira. Mpira leo ulikuwa ni mpira hakuna duniani hakuna.
Kunguru na Mwene akina nani?
Kunguru na Mwewe wanajulikana. Kunguru na Mwewe wanajulikana, walikuja kuangalia mpira. Wenyewe wamekubali. Wamemkubali Awesu Awesu, wamemkubali Valentina Mashaka mtoto mdogo, mtoto ambaye wa Tanzania, hapo wamemkubali nani? Che Malone Fondoh, beki la dunia. Wote wamekubali. Mpira tumeuonyesha mashabiki wa Simba na timu ipo. Pointi tatu muhimu zipo, mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Mimi nimwambiaje? 2024 2025 mzee wa ungo, kombe tunachukua. Kama sijachukua kombe, wanitafuta mimi mashabiki wa Simba.
Mara pointi 3 na clean sheet kwa Pin Pin Kamara. Wewe unalizungumziaje?
Huyu Kamara huyu ana haki kwa Tanzania wani kwa sasa hivi. Na angekuwa yule angekuwa Tanzania wani, lakini bahati mbaya sio Mtanzania.
Tanzania wani.
Lakini Aishi Manula anakimbia kwa sababu anajua yule mtoto alivyodaka. Mtoto anadaka kama hataki. Anadaka mpaka upepo.
Upepo huu.
Hey!
Ah, bana mimi sijaona.
Wewe mashabiki wa Simba wenyewe wanajua. Kamara anadaka mpaka upepo. Kamara anadaka mpaka upepo.
Mimi sijaona.
Yaani pale lazima Aishi Manula ale nyoya. Aishi Manula lazima ale nyoya. Mashabiki wa Simba wanajua uwezo wa Kamara. Kamara anataka mpaka upepo. Nataka niwaambie kitu mashabiki wa Simba. Mwaka huu wetu, mwaka huu wa kwetu.
Wengine
Wengine wakanyenyoa kuku. Mimi nakwambiaje? Yanga mwaka huu ameingia cha kike. Yanga mwaka huu NBC wanatuachia mashabiki wa Simba. Tuliwakabidhi makombe yetu, tunayataka kuyarudisha. Miaka 6 tunachukua sisi. Mimi nasemaje? Mimi naomba mashabiki wa Simba wanisikilize vizuri. Leo tarehe 18 mwezi wa 8, nataka niwaambie mashabiki wa Simba, kombe la 2024 2025 ni la kwetu. Kombe la 2024 25 ni la kwetu.
Bana wanakuona bana.
Mimi ndo nawaambia. Nakwambiaje? Shirikisho tunalileta, kombe tunachukua.
Sio nguvu ya soda hii.
Nguvu ya soda wapi? Wewe umemwona Debora Fernandes?
Mavambo.
Mavambo, Awesu Awesu rasta zinacheza, mpira unacheza, umemwona? Ana balaa yule mtu. Ana hatari. Mimi nasemaje? Msemaji sasa hivi asipate kuongea sana. Mashabiki wa Simba wanajua uwezo wa Awesu Awesu, wanajua uwezo wa Simba mzima. Ahmed Ally tulia, semaji la dunia tulia.
Sasa hivi mashabiki ndio msee wasemaji wa Simba.
Sasa hivi mashabiki tunaongelea sisi. Hata ukimuita mama hapa, mama sema wewe.
Bwana mambo.
Mashabiki wenyewe. Sisi ndio timu yenyewe.
Wenyewe Simba.
Sisi ndio timu yenyewe.
Mama.
Sasa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Bana. Umejisikiaje kwanza alifungwa goli, umeshangiliaje?
Mimi nimeshangilia kwa nguvu zote. Yanga wahesabu nyuma. Miaka mitatu yetu inarudi.
Ah, jamani.
Ile miaka yetu mitatu tuliomba mapumziko.
Ndio.
Sasa najua kama tumerudi.
Mama jeuri unaitoa wapi jeuri?
Leo nimetoka sana wachezaji waliokamilika.
Wakina nani hao?
Kuna Kamara, kuna Uwezo, kuna Samia, kuna Chilibaraza na wote unajua na hawa.
Ndio bora.
Umeona lakini.
Nimeona Awesu Awesu.
Ndio.
Umemwona Awesu Awesu.
Asante mama. Bana Mzaramo Simba. Mzaramo. Bana 3-0. 3-0 Mzaramo.
Miguu ya bajaji.
Miguu ya bajaji. Bajaji hii.
Nyie mnatakaga tushinde magoli mengi, basi tumefunga mengi. Mfurahi sasa.
Bana tulijua saba sisi.
Tukishindaga goli moja mnasemaga Simba butu sijui nini tatu.
Si mlisema saba?
Na kwenye hiyo tatu kosa kosa ziko karibuni 8.
Na hapo timu ina wiki 4 tu.
Simba hatuna mchezaji ambayo hatukoshi, kila mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji ambayo mashabiki wanamlalamika. Umeona? Timu ipo, timu nzuri. Ukimwangalia Mukwala mikimbio yake, lakini kasi yake kupokonya mpira, nguvu anazotumia mbeleni hapa atatufanyia makubwa sana. Hakupata tu bahati ya kubwa. Hata Mayele alivyokuja alikuwa hajafunga, alikuwa anakaa nje, baadaye akapika. Kwa hiyo ina maana na Mukwala atakuja kuwa mfungaji mkubwa mno. Tupe muda. Unamuona Valentino Mashaka ameingia kwa sababu yeye yuko Tanzania, alikuwa anacheza, hali ya hewa kwake iko sawa, anatia kamba. Kwa hiyo kaja hapa kuhusu kufunga kwake yeye, hiyo sio kitu,
Mara ya pili anafunga. Pre-season alifunga na leo anafunga tena.
kwa sababu alichaguliwa kwa sababu ya kufunga. Hakuchukuliwa Simba kwa sababu ya kutembea tembea, kufunga, kama unavyoona tulivyomchukua Awesu Awesu.
Ndio.
Amekuja Simba sasa udambwi umeongezeka,
Wanasema rasta zinapepea tu.
marasta wengi na marasta wote wanafanya kazi mkubwa. Simba hii anatoka moto anaingia moto, anatoka moto anaingia. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ukiangalia unaweza ukakaa ukasema huyu Jean Charles Ahoua akae jukwani, lakini pale atakayokuja kumlisi hatari. Kwa hiyo Simba tulikuwa tunahitaji kikosi kama hichi, kikosi ambacho kila mchezaji akipewa nafasi anafanya makubwa. Leo mashabiki wa Simba hususan mimi nilimisi sana Saleh Al Karabaka, lakini sikumuona, balaa lake zito, lakini kuna mashabiki wengine pia walimisi. Kwa hiyo ina maana Simba kila anayopewa nafasi atafanya makubwa. Watu wamemtaka leo wamuone mstreka wao mpya, lakini muda bado atapata nafasi. Kwa hiyo mimi nina hakika atakayefuata sasa tutategemea kuanzia tatu kwenda mbele, hatutashuka chini ya tatu.
Ndio Debora Fernandes Mavambo kirasta tu kinapepea. Anageuka huku, anachia huku.
Ukiwa unamsema huyo lazima umalizie fundi.
Fundi.
Umelitaja jina lake safi kabisa, Diblo Fernandes Mavambo, fundi. Unamalizia mwisho fundi.
Fundi wa nini huyo?
Na ikitegemea ukiwa unamalizia fundi lazima kidogo unasujudu kidogo, unapiga kama goti alafu unainuka. Anaunogesha mpira wetu. Fundi wa mpira anapokuwa na mali kila mtu anatamani kumuona awe na mali muda wote. Anapoachia anachukua, anafungua macho. Kuna pasi moja alipiga pasi nzuri kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe wakati anaipokea akaikosa, akaipokea tena, akaipiga moja kwa moja, beki yule akaenda kupiga kichwa ukatoka. Ile pasi ya macho, lakini unaangalia. Kwa hiyo Simba sasa hivi kila mchezaji atatupa raha. Umeiona pasi moja alivyoingia tu Awesu Awesu, alipiga pasi moja matata sana, ikamkuta Edwin Charles Balua, lakini mguu wake haukuwa rafiki kwa pasi ilipopotea, akataka kutani kuja kushoto amalizie, akalikimbia goli. Kwa hiyo ina maana sasa hivi wana Simba wanatakiwa kuburudika. Wana Simba waliumia sana mioyo yao. Wewe unakaa sasa hivi Simba unaombea afungwe afungwe, beki zikosee, lakini unaona hazikosei. Bwana Simba tumenyanyasika. Yule Che Fondoh alikuwa Che Fondoh anaonewa sana. Watu walikuwa wanamchomesha makusudi, ndio maana ukaona mechi 9 zile zote wale ambao waliokuwa wanachomesha wamekaa nje, Mgunda alikuwa anapata matokeo, na wale ambao waliopata nafasi walikuwa hawapati nafasi, unawaona leo hii wanatusaidia, akiwepo Edwin Charles Balua, akiwepo Karabaka, lakini akiwa Chasambi. Kwa hiyo hawa sasa wataendana na wale wapya ili kuijenga Simba nzuri na Simba yenye kasi na Simba yenye
Che Fondoh Malone anaongoza ukuta na amefunga leo, unamzungumziaje?
Che Fondoh anatakiwa kuyafanya yale aliyokuwa anayafanya mwanzo Enonga kabla hajakuwa mbadhirifu.
Ndio.
Anatakiwa kuyafanya yale aliyoyafanya mwanzo Enonga kabla hajakuwa mbadhirifu.
Alikuwa mbadhirifu bwana.
Ulikuwa unaona kisigino kinatumbuka kwake kila siku. Kila siku yeye anatumbuka kisigino. Wapi hiyo? Mechi ya Simba na Yanga akatumbuka kisigino. Ina maana kinatumbuka, mwisho wa siku Mgunda akasema, alipopewa simu Mgunda, unajua mtu wa boli. Mgunda akatumikia, akamwambia weka hapa. Ndio maana hata wakati mwingine akisimama anarekebisha watu, anaambia hiyo sio kazi yako, kaa hapa, angalia wenzako. Ndio vitu hivyo.